Hadi aibu.
Aibu gani sasa?
Unajua ulichokifanya? Kwa hiyo wewe kukuamini, kosa langu linalofanya mimi kukuamini wewe? Eh? Sasa baba sikiza, sitaki hata mambo mengi, nataka hela yangu. Si unanielewa?
Sasa wewe Chichi, wewe shida nini rafiki yangu? Mimi si nishakuelekeza mazingira kama hivyo au?
Kavanga usinitibue. Kavanga usinitibue. Leo nimeamka vizuri, usinitibue. Nataka pesa yangu. Wewe ulikuja pale nyumbani nikakuonea huruma. Nikakupa mzigo. Mwisho wa siku nitakupa baadaye, nitakupa jioni, mpaka hivi leo. Haya, leo ni siku ngapi? Nataka pesa yangu. Yaani sitaki maelezo, nataka pesa yangu.
Sasa kama uliweza kunivumilia ile siku na leo utashindwa kunivumilia, nimekwambia mpaka saa 11 nitakuwa nishafanya mazingira fresh nitakupa.
Umenielewa? Ha? Kumbe wewe mgonjwa eh? Kumbe una shida eh? Kwa hiyo unanichukuliaje mimi wewe? Eh?
Hilo ndo tatizo lako.
Tatizo langu. Yaani mimi nilikupa na mimi nataka unipe vile vile kama nilivyokupa. Yaani kama nilivyokufanyia vizuri na mimi nataka unifanyie hivyo hivyo.
Vipi jamani? Kuna shida gani tena kati yenu?
Huyu dada anazingua huyu.
Dada, mbona kuna misunderstanding kati yenu? Kuna shida gani?
Huyu bwana alikuja kwangu akaniambia, oh, sijui Chichi, sijui mimi nina upwiru, naomba sijui nini, mimi sina mazingira. Mimi kama ananijua mwenyewe sinaga baya. Mimi nikampa mzigo, kaenjoy mwenyewe, kajiramba. Dakika za mwisho naomba vipi mazingira sasa mpa? Ananiambia oh, sijui nitakupa baadaye, sijui jioni. Mimi nikamwamini, nikamwacha. Leo sijui ni siku niseme siku ya tatu, sijui ya nne, simuoni huyu bwana mtaani, simuoni kijiweni, anakimbia kimbia.
Unasikia daizo? Kuna mazingira anasikilizia mida saa 11, kuna mtu aliniambia anisaidia pesa zangu. Kwa nazisikilizia mida saa 11 ananitumia, ndio maana nimemuelekeza hapa. Anisikilizie mida.
Sasa dada.
Nimewaiteni hapa, wazazi wenu wamekuja na malalamiko hapa. Wewe bibi yako analalamika kila siku, kesi haziishi, shule umekataa na bado unafanya ujambazi mtaani. Yakipotea mayai fulani kaiba, ikipotea nini wewe ndio umeiba. Wewe una shida gani? Alafu na wewe babako kila siku analalamika, wewe kazi muda wote ni kuingiza tu wanawake ndani, eh? Alafu unawapeleka ndani kwa baba yako, chumbani kwa babako. Ina maana wewe unashindwa hata kupanga chumba, hata chumba cha 20,000, eh? Wewe si ushakuwa kijana mtu mzima wewe? Unatumia akili gani hizo? Alafu na wewe unayetembea muda wote umevua shati, eh? Wewe naye nimeletewa malalamiko yako. Huna kazi yoyote ya kufanya. Kazi tu na wewe naye ni kubadilisha wanawake. Ukiambiwa hiki ufanye hutaki. Unashindwa hata kuuza hata kashati, eh? Hata ukitembeza ile pilipili ya mbilimbi ile, eh? Upate hata 200 unamtegemea mzazi wako muda wote. Muda wote umevua shati kama mkimbizi. Sasa nyinyi naona mnaniletea utani. Mimi nitawakamata niwafunge nyote.
Sasa hizi mjomba.
Salama, habari zenu?
Safi. Sasa
Kwema huko mtokako?
sio kwema kabisa, sio kwema hata kidogo. Mjumbe, unaona tunakuja hivi, sisi tuna changamoto. Na kama unavyoelewa, pale nilipopanga ni changamoto, ni changamoto. Sasa nakuomba tuongozane mjumbe. Uende ukatazame mwenyewe kwa macho yako kilichopo sasa hivi pale.
Wapi, nyumbani kwako au ni wapi?
Nilipopanga itakuwa wapi tofauti na hapa?
Hivi ile nyumba kila siku haiishi matatizo jamani.
Twende mjumbe.
Eh?
Mjumbe, Hatuna muda wa kupoteza. Nakuomba tuondoke.
Nashindwa hata kukaa na mke wangu nikafurahi.
Sio mjumbe anaongea kama kameza vitu. Eti mimi nioe, yaani chukua kuoa simple na sioi.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu, na nini? Mume wangu. Wewe. Nini una shida gani mume wangu? Sasa useme una shida. Mungu. Basi. Lulu. Wewe Lulu. Basi. Nani tena? Baba usitagana. Basi basi. Mume wangu, mume wangu, mume wangu, shemeji. Shemeji. Mume wangu una shida gani? Shemeji, mume wangu, niambie. Baba, baba, amka. Mume wangu. Sikia, wewe. Leta nitafutie simu. Fanya mume wangu. Nipe. Mume wangu, mume wangu. Mume wangu, baba, amka. Mume wangu, utakuwa sawa. Wewe, naomba simu. Mume wangu, mume wangu, mume wangu. Naomba simu wewe. Baba, amka. Mume wangu, fanya nini?
Mbroke. Yeah! Wasafi. Kinata MC. Yeah! Mimi nachekaga tu. Nimejua shida yenu. Nimejua tatizo lenu. Ndio maana nimekuja hapa. Mbroke. Yeah! Wasafi. Eyo Liza.
Sasa we umefikaje fikaje hapo?
Kwanza umenikumbusha. Nilikuwa mbali sana. Tarajio langu nikatazame mechi leo ya Mapinduzi Cup Zanzibar, ila kwa shida hii ndio maana nimekuja. Sasa wewe hutakiwi kuniuliza mimi nimefikaje, nilikuwa wapi. Jukumu lako ni kuhusu huyu shida yake. Kwa hiyo nimejua tatizo lake, ndio maana nimekuja. Na huku mlipokuwa mnakwendea mlikuwa mnahitaji huduma yangu, ndio maana nimekuja hapa. Kichwa mma Chigenda na mwene Kancho teke mzee wa Disunyale. Tuchekeni kwanza kidogo. Zombi sikutaji we. Yeah. Sasa mimi naweza nikamtibia huyu, lakini niliweze kumtibia huyu inatakiwa yule mama apatikanike.
Sasa mtaalamu, yule mama tutamletaje? Kwa sababu mimi na yeye hatuelewani. Na isitoshe yule mama nahisi ndo atakuwa amesababisha yote, kwa sababu kuna kijana kaja kuniambia kwamba alimkuta mama akiwa na chimba hapo na ikadawa. Na isitoshe yule mama na mimi yani bado tuna uhasama, nitaendaje kumuita? Labda kwa sababu kuna mtu nimekuja naye hapo mjumbe, sababu baada ya kupata hizo taarifa nienda kumuita mjumbe. Labda nimwagize yeye mjumbe ndo akamuita huyo mama.
Ati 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 ya! What? MC. Mimi nachekaga tu. Kijana, wacha kupoteza muda wa kumfosi mwenye kibiongo lale chali. Acha kukimbiza mwizi uchi. Fatala mtume yule amfuate yule mama. Ila Kabla hajamfuata yule mama, chukueni zagazaga hii maiti. Tumbo kama mekafiri jana, pelekeni nje. Humo ndani joto inamzingua. Kisayansi inaitwa F makableta. Yaani tunaita medula za ubongo mlingano na atili. Someni, peleka nje huyu. Mkasome. Mnashtuka nini? Maajabu au? Yeze mani mayeze yeze. Broke. What? Mimi nachekaga tu.
Vipi? Kwema?
Kwema, kuna usalama?
Hamna usalama. Mamako nimemkuta?
Umemkuta. Vipi mbona uko juu? Yaani uko hai hai sana. Nini shida?
Naomba uniitie.
Mimi hapa nimefukuzwa, mnanitia nini jamani?
Mama, nimekuta mimi shoga yangu. Njoo huku. Yeze mani mayeze yeze. Mboke! Yo, Simba la masimba Dangote. Mimi nachekaga tu. Shoga yangu, nimekuja hapa. Watu wanasema kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Kwa hiyo nimekuita hapa kuja kumalizana. Sawa?
Kumalizana nini? Nimeshafukuzwa hapa.
Usichokijua mamangu, aliyekutwika ndio atakayekutua. Na nimependa sana uwepo wa mjumbe. Sawa? Kwa hiyo nataka mmalizane. Huyo umalizane naye hapa mbele ya watu wengine wote pia ajue. Sawa?
Kwa hiyo mganga, huyu ndio chanzo cha kuwa mume wangu hivi?
Unauliza
Kwa hiyo wewe mama wewe. Wewe ndio sababu ya kuwa mume wangu hivi.
Ndio maana ya mjumbe kuwepo hapa.
Kwa hiyo unataka kumuulia mume wangu, si ndio?
Hamtaki kugombana. Hebu muelewane, hebu muelewane.
Naomba mume wangu ainuke hapa alipolala. Umenielewa vizuri? Nitakupeleka kuzimu wewe.
We. Simba la masimba Dangote. Tutambike vinyamkela. Kancho teke msadi tunale hapo mboke yao. Mboke. Mimi nachekaga tu. Nachekaga tu. Tulia.
Mume wangu. Upo sawa?
Tulia, tulia kijana. Tulia.
Kwani vipi?
Tulia we, mwache hapa ni amani tu. Kijana, habari yako?
Sawa.
Uko fresh eh?
Ndio.
Safi, mimi nimependa. Kagibu gaya baba mata kama mota. Sasa kijana, hapa kulikuwa hakuna shida yote zaidi tu. Kwanza namjua mama.
Ndio.
Huyu mama amekuletea ambush.
Huyu ndo alokuloga, huyu ndo anataka kuua huyu. Huyu mama.
Yaani wewe changu doa baada ya kumua kakangu mbona itosha unifuata mimi, si ndio?